Fungua kitabu cha Yohana wa 5. Walio na Biblia tumekupa ndio tunafuata. Wale wana vitabu vya Kizungu, The Gospel according to John chapter 5. John chapter 5. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. Alafu tutaruka tusome mstari wa 14. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. Alafu tutaruka tusome mstari wa 14. Nitasoma. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Amen. Katika hii hadithi tumeona ya kwamba kuna Yesu ako kule Yerusalemu, kuna birika ambalo limejaa wagonjwa wa kila aina, na ambalo lilikuwa linasemekana linafanyika kule ni kwamba kuna malaika alikuwa analitwika lile birika. Akilitwika maji yakichemka hivi kidogo, wa kwanza kuingia ndani anafanya nini? Alikuwa anapona. Wa kwanza alikuwa anapona. Walikuwa wamejaa kule wagonjwa wengi wengi. Hilo birika pengine lilikuwa mahali kama hapa. Wamejaa wagonjwa wa kila aina, vipofu, viwete, nini, wasiojiweza wote wamejaa kule kule, wote wanangojea huyo malaika alitwike kile birika ajitupe kule ndani wa kwanza. Kulikuwa na mzee kule amelala huko miaka ngapi? Huyu sasa ndio ako katika hii hadithi. 38. 38 ameketi kule akingojea watani yake. Miaka 38, 38 years. Can you imagine? Wangapi hapa hata wamefika 38 years? Wangapi hapa hata wamefika miaka 30? Hata miaka 25. Yaani tangu uzaliwe hadi leo bado huyo mtoto wako kule birikani anasubiria tu. Anasubiria tu. Malaika anagusa, ha! Mwingine ashaingia. Malaika anagusa, ha! Mwingine ashaingia. Sasa anatulia tu pale. Anatulia tu pale. Imefika miaka ngapi? 38. Yesu akaja kwa huyu jamaa. Wagonjwa wamejaa, wagonjwa wamejaa.
Lakini akamwendea mgani? Akamwendea huyo wa miaka 38. Akamwambia, akijua kwamba amekuwa huo muda wote, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Akamwambia, huyu alipoulizwa hilo swali alisema nini? Alisema naam. Alisema nini? Alisema naam, lakini kwa njia gani? Alisema sina mtu wa kuniweka kwa birika mimi. Sina mtu. Sina mtu wa kuniweka kwa birika mimi. Kila mara ninapoguswa mwingine ashaingia. Mimi nimekaa hapa, mimi sijiwezi. Yesu akamwambia nini? Simama. Simama, chukua godoro lako. Na mara hiyo hiyo akafanya nini? Akasimama. Tunaeleza kuna hadithi hiyo kwa sababu Yesu alifanya hiyo kazi siku ya Sabato. Wafarisayo hawakufurahia sana. Wakaanza kumuuliza huyu mtu maswali. Lakini hakuwa anajua huyu Yesu ni nani. Ndio baadaye Yesu alipompata akamweleza hayo maneno ambayo tumesoma. Alimwambia vipi huyu Yesu? Alimwambia, wacha kutenda dhambi au jambo jingine mbaya zaidi litakutendekea, litakufanyikia. Wacha kutenda dhambi au jambo baya zaidi litakutokea. Nataka tuwaze juu ya hii hadithi. Nataka tuwaze kwa upana na urefu kuhusu hii hadithi. Tumeeleza kwamba kuamini kunakuja kwa kusikia hili neno la Mungu. Hili neno la Mungu liliandikwa na hawa mitume. Huyu Yesu alisema kuamini kutakuja kwa sisi kuwa witnesses, sisi kuwa mashahidi. Injili haifunzwi kwa madrasa. Injili haifunzwi katika madrasa. Na hata ingekuwa inafunzwa katika madrasa, haiwezi ingia rohoni hadi ingie rohoni kwako kabisa kabisa. Ingie kabisa katika roho yako. Ingie kabisa katika moyo wako. Ifanye kazi katika ndani yako kabisa. Ndio utambue kweli kwamba huyu Yesu ndio Mwokozi. Unakuwa shahidi. Walioandika haya maneno ni mashahidi. Yesu alipotembea, halafu alipofanya kazi yake, ndio baadaye hawa mitume wake wakawa mashahidi, walipata Roho Mtakatifu akawawezesha kuwa mashahidi. Na huu ni ushuhuda wanatupa kuhusu hili neno. Huyu Yohana anaandika katika kitabu chake mlango wa 20 kwamba hizi Yesu alifanya ishara mingi sana. Hata wangeandika hawa wanafunzi wangeamua kuandika ishara zote ambazo Yesu alifanya, haingetosha vitabu vyote katika hii dunia, katika hiyo miaka yake mitatu haingetosha. Lakini Yohana aliandika hii injili yake wa mwisho, badala ya kina Mathayo na kina Marko, aliandika yeye kitabu chake cha mwisho ili kuongeza kile ambacho alikuwa ameona kimekosa katika hizo injili zingine katika ushuhuda wao. Ndio maana kitabu cha Yohana kiko tofauti kidogo na hizo injili nyingine. Yohana aliandika kitabu chake cha mwisho, na aliandika nini? Alichagua ishara kadhaa kadhaa wa kadha. Hakuziandika zote, aliziandika ni kama sijui 12 pekee. Akasema hizi nimeandika ndio sababu gani? Sababu gani nimezichagua hizi ishara kuandika? Nimeziandika ili wewe upate kuamini. Nimeziandika ili wewe upate kuamini huyu Yesu. Uweze kusikia huu ushuhuda na uingie moyoni mwako, utambue kweli kwamba huyu ndiye Mwokozi. Hizi ni ishara, anaziita ishara. Hizi ishara zina kazi. Yohana Mbatizaji Yesu alipoanza huduma yake, Yohana Mbatizaji alitupwa kwenye jela.
Ili alisema kwamba sasa mimi wacha nishuke, Yesu afanye nini? Apande. Na hakika alishuka. Mungu alimweka jelani kupitia mikono ya Herode. Alipokula kuwa kule kwenye jela, moyo wake kidogo ulianza kupata hofu. Hata yeye alikuwa binadamu. Akatuma neno kwake huyu Yesu, akamuuliza. Kumbuka huyu ndio yule Yohana ambaye kupitia Roho Mtakatifu alisema kwamba huyu Yesu ndio mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Akiwa kwenye jela anasikia kwamba Yesu, Wayahudi wanatafuta kumuua, Masihi mfalme aliyeahidiwa. Akatuma neno kwake akasema, je, ni wewe tunayesubiria ama ni mwingine? Hata Yohana ni binadamu kama wewe. Kila mmoja wetu kuna wakati ambapo tunauliza huyu Yesu, je, ni wewe Mwokozi ama kuna mwingine? Ni wewe Yesu wangu ama kuna mwingine? Yesu alimjibu akitumia hizi ishara. Alimtuma huyo mwanafunzi wa Yohana akamwambia, rudi kwake mwambie Yohana hivi. Vipofu wanafanya nini? Wanaona. Viziwi wanafanya nini? Wanasikia. Viwete wanafanya nini? Wanatembea. Na injili inahubiriwa to the poor. Injili inahubiriwa kwa maskini. Na hiyo ndiyo ilikuwa imeahidiwa katika vitabu vya manabii ambavyo miaka hadi miaka vilikuwa vimepita vimesema, Masihi akija vipofu wataona, Masihi akija viziwi watasikia. Hizi ishara zilikuwa kuonyesha huyu Yesu ni nani. Na si hiyo tu, si hiyo tu, hizi ishara zilikuwa kuonyesha kazi ya Yesu ni gani. Yesu hajakuja kukuweka gerezani wewe. Yesu hajakuja kukupofusha. Yesu hajakuja kukufanya usitembee. Kila ishara anayofanya katika hii ili watu waone ni kuonyesha kwamba kuna ile ambayo ni kubwa kuliko hiyo ambayo anafanya katika ulimwengu wa kiroho. Anatujua binadamu tunataka kuona ishara. Anatujua binadamu tunataka kuona ishara. Na alifanya hizi ishara ili tuone ile kazi ambayo anafanya. Amekuja ili macho yako yafunguke. Amekuja ili masikio yako yafunguke wewe kiziwi. Amekuja ili uwete wako wa kiroho uanze kutembea. Hata wale ambao wanajiita wameokoka, wale ambao wanajiita wako katika Yesu, imani yao imesemekana kwamba imewaokoa. Lakini ile imani ambayo inaokoa inatoka nje, inatoka nje. Inaonekana, inaonyesha ishara. Kitabu cha Yakobo anasema kwamba hakuna yule ambaye anasema nimeokoka halafu imani yake haionekani katika vitendo. Imani katika Yesu inaonekana katika mapenzi. Unasema umeokoka, wewe ni mtu wa chuki. Unasema umeokoka, usamehe wale wenzako. Unasema umeokoka, huwapendi wenzako. Umeokoka kweli? Ishara iko wapi? Ishara iko wapi tuone? Kazi yako iko wapi tuone? Roho yako ya kusamehea wengine iko wapi? Roho yako ya kupenda hadi adui zako iko wapi? Iko wapi? Na wasema umeokoka. Angalia roho yako utambue kwamba bado hauna ile imani ambayo inaokoa. Wale ambao wanajiita wanafanya kazi kadha wa kadha watajulikana katika vitendo vyao. Kuna dini hapa nje ambazo wanasema, oh, hii ndio dini ya kweli. Ishara iko wapi?
Ishara iko wapi? Anaomba mara 10 kwa siku, lakini nyumbani anampiga mwana wake. Anaenda msikitini asubuhi hadi jioni, lakini akitoka nje ni kutusi watu. Ishara iko wapi? Huyu Yesu, angalia kazi aliyofanya. Angalia ujue kazi ambayo anafanya hata katika roho. Wengine walianzisha dini, inasemekana kwamba alianzisha dini tukufu. Naongea kuhusu Waislamu, kuhusu huyu mtume ambaye wanamuita Muhammad. Ishara yake ilikuwa gani? Alipoanzisha dini yake alifanya nini? Alitoka kule alipoanzisha hiyo dini akienda akiua watu mji baada ya mji, kuwashurutisha waingie katika hiyo dini. Hiyo ndio ishara aliyofanya, kutumia nguvu za kipolitiki kuingisha watu katika dini. Ni uingie Uislamu ama ukufe. Na hivyo ndiyo dini ilienea, na wanafanya hivyo hadi leo, sivyo? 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 Ishara iko wapi? Ishara ni kukata watu vichwa. Ishara ni kukata watu vichwa au waingie dini. Hiyo ndio ishara ya dini yao ya kweli ya upenzi. Hiyo ndio ishara ya dini yao ya kweli ya amani. Ishara iko wapi? Hiyo ndio ishara yao ya dini ya Mungu wa huruma, kukata watu vichwa. Na wengi wameshurutishwa kule ndani, wamedanganyika kule ndani. Na ni kwa wale ambao wanamuona huyu Yesu ndio anatuita, kwa sababu hata sisi tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. Ndio hii injili yake ikaletwa kwetu na ushuhuda wa mwingine. Kwa hivyo Yesu alifanya hii ishara. Na tunaposoma hata katika hiyo kitabu vile wanatueleza, hii kibiblia ni historia hii. Hii Biblia ni historia. Hata unapoisoma ni historia. Huyu anatueleza vile ilivyokuwa. Kulikuwa na colonnade pale, kulikuwa na hii na hii, hadi utapata wale wanaofanya archaeology wanaenda wanajaribu kutafuta hii pool na waliipata. Baada ya miaka mingi ya kuitafuta walipata hii pool ambayo inaelezewa hapa, hii Bethzatha hii ilipatikana. Hii ni kazi ambayo Mungu amefanya. Biblia ni record ya kazi ambayo Mungu amefanya ili wewe uisome. Imesemekana iliandikwa kwa sababu yako ndio uisome, ujue kazi Mungu amefanya ili ajionyeshe kwako. Kwa sababu kwa hekima hakuna binadamu ameweza kujua Mungu. Kwa hekima hakuna binadamu ameweza kujua. Ni hadi yeye ajionyeshe kwetu sisi. Ni hadi yeye ajionyeshe kwangu mimi na wewe ndio tutamjua. Hadi afanye hivyo. La sivyo, ilisemekana sote tulianguka katika Adamu. Sote tulianguka. Hii dhambi ilitupofusha kabisa. Hakuna yule ambaye anajua ubaya wa dhambi isipokuwa Mungu. Sababu sisi tulipofusha kabisa, dhambi inamkataa Mungu, dhambi haitaki kumjua Mungu. Ndio maana binadamu hapa nje wanafurahia sana kusema kwamba hakuna Mungu. Kuna jicho ambalo linaona, anasema hakuna Mungu. Kuna mkono ambao unafanya kazi, anasema hakuna Mungu. Kuna radi inayopiga, anasema hakuna Mungu. Hivyo ndio dhambi inafanya, inasemekana imetufanya kuwa mazuzu. Ni zuzu imesemekana ni zuzu ambaye anasema kwamba hakuna Mungu.
Dhambi imetufanya kuwa mazuzu. Na ni hadi ili neno litumike liingie rohoni mwako ndio litakufungua macho. Ndio Yesu amekuja kufanya hiyo kazi. Amekuja kufanya hiyo kazi hapa leo, kukufungua macho wewe. Amekuja hapa yule ambaye hasikii akufungue sikio lako. Tunaona yule aliyepooza. Huyu yule aliyepooza baada ya Yesu kumpata mara ya pili, alimwambia nini? Alimwambia usitende dhambi tena, au sivyo jambo baya zaidi litakupata. Jambo baya zaidi litakupata. Anamaanisha kupooza kwake pekee. Kama kukuwa na shida ndio ishara ya kuwa wewe ni mwenye dhambi, basi mitume wa Yesu ndio walikuwa wenye dhambi kabisa. Sababu katika hii hali ya kumtumikia Yesu imesemekana kwamba tutateseka. Kuna mwingine aliyemponya katika mlango wa 9. Akasema, wanafunzi wakamuuliza, je, ni kwa sababu ya dhambi yake au dhambi ya wazazi wake ndio akawa kipofu? Yesu akasema, la sasa, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ili uonekane. Yesu anamaanisha nini akimwambia hivi? Dhambi, ukisoma hii kitabu Biblia, message ya Biblia ni nini? Mateso, wajua ndio maana Biblia ndio kitu pekee ambayo itakupa picture mzuri kabisa ya hii dunia. Watu wako kule nje wanatafuta majibu katika sayansi. Wanaingia katika sayansi, wanafika mahali ambapo hata zile shida ambazo zinawakumba hawazielewi. Kwa nini mwanaume ampige mke wake? Kwa nini ndugu ampige ndugu yake hadi amuue? Unadhani sayansi itakujibia hilo swali? Binadamu wanaingia katika hali ambazo hata hawaelewi. Rohoni wamekufa, hawaelewi. Unatafuta majibu katika filosofia. Filosofia haikupi majibu. Unatafuta majibu katika wapi? Ndio maana kule nje, tazama hao waliokuwa hapo katika hiyo pool. Chochote ambacho kinawapea matumaini, maisha hakuna matumaini. Chochote ambacho kinawapa matumaini, wanakuja wanajazana. Wanajazana huko. Ndio maana any kitu, funzo lolote jipya likitokelezea hivi, watu wanakimbia kule. Watu hawana msimamo. Wameketi kule wanangojea the next new teaching, kwa sababu ile yote ambayo amekusanya na hekima yake bado anagundua kwamba haitoshi. Bado anagundua kwamba haitoshi. Oh, I need something else. Akisikia, oh, kuna kitu mpya imepatikana na wanasayansi kuhusu akili ya binadamu, oh, ashakimbia kule. Na hiyo ina contradict zile ambazo amekuwa. Anafika mahali hata ile hekima ambayo ako nayo ajui how to differentiate what is right and what is wrong, kwa sababu zote zinakanganyikana tu huko ndani. Kila mtu ana hekima anampa, anakimbilia hekima zote, zote hazifanyi, zote hazitoshei, hazitoshi roho. Funzo lolote jipya, watu wamekimbia, wamekusanya na huko wakitafuta matumaini. Athari za dhambi hiyo, athari za kuanguka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sote tulianguka katika Adamu. Sisi sote tulianguka katika huyu Adamu. Na sasa katika kitabu cha Warumi inasemekana kwamba dunia nzima pia, hata katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alilaani dunia kwa sababu ya binadamu. Sababu hii dunia binadamu aliumbwa ili aishi hapo. This world was made for you.
For you and me. And when we fell, the world fell with us. Sisi ndio tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Akatuumbia hii dunia ili tuishi hapa. Katika kuanguka kwetu, hata dunia ambayo tuliumbiwa ikaanguka pia. Si mioyo yetu pekee ilianguka, si roho zetu pekee zilianguka, dunia pia ambayo tuliumbiwa ilianguka pia. Ndio maana kuna mafuriko saizi Nairobi, ndio maana kuna masunami kule US. Hii haikuwa mpango wa Mungu hii, kwamba binadamu atakuwa anapambana na mafuriko maisha yake yote. Ndio maana wajenga meli kule inakuwa overturned in a storm. Mateso yote duniani, ulemavu wote, ugonjwa wote, upoovu wote, kupooza kokote, yote ni kwa ajili ya kuanguka wa hata miili zetu kwa sababu ya dhambi. Na hiyo hutapata hiyo habari kokote ila kwenye Biblia pekee. Filosofia zote zote hakuna ambayo itakueleza huo ukweli. Watajaribu kuexplain it away. Dunia ambayo inamfaa imekuwa na good perfect order hivi, utaeleza wapi basi disorder ilitoka wapi? Oh, randomness tu, randomness tu. Randomness inaweza jenga dunia kama hii. Unajua randomness nini? Ile kufanya hivi dice. Unajua hivyo ndio wanasayansi husema. Ile unachukua dice hivi, mnatupa hivi chini mkicheza kadi. Hata hujui itaanguka vipi, itaanguka vipi. Ati ndio ilijenga dunia. Hata hiyo randomness haizi jenga hata mti kaa hii. Unajua hii mti venye iko very complex. Wacha hata hiyo mti, macho yako. Unajua macho yako venye inafanya kazi iko very complex. Hata kitu moja tu hivi kuwe wrong, jicho lote linaacha kufanya kazi. Hata kitu kidogo hivi. Mambo kama milioni 10 yako kule ndani yamepangika sawa sawa tu, ndio uweze kuniona hapa mbele yako. Hata mmoja tu hivi haribike, kuona kuna hii kunaisha. Jicho tu, hiyo ni jicho. Hata tutaenda kwa hiyo jicho ingine, na vile hiyo jicho inatoa hiyo picha, ipeleke hadi kwa akili, akili ione, iprocess, iseme huyu ni Joseph. Very complex. Alafu hizo vitu wanasema zilifanya nini? Zilijipanga tu, zikajipanga hivyo. Ujinga, upuzi, upuzi. Ndio maana tunaambiwa hivyo ndio dhambi na kufanya binadamu unakuwa mpuzi, unakuwa mpuzi kabisa, unakataa kwamba Mungu yupo. Unaona ukweli ambapo hakika unakuambia Mungu yupo. Hili jicho lilitoka wapi? Lilijitengeneza. Katika kuanguka kwa binadamu, dunia nzima ikaanguka, shida ikakuja. Ndio maana unaona huyu jamaa ameteseka miaka 38. Binadamu tunateseka sana kwa sababu ya hii dhambi. Katika mioyo yetu tunateswa na hii dhambi. Watu wamewekwa chini na tamaa zao, watu wamewekwa chini na kumkataa huyu Mungu, na kila mmoja wetu inasemekana kwamba tunajua huo ukweli. Paulo amesema kila mmoja wetu tunajua huo ukweli, kwa sababu kila mmoja wetu ni mwenye dhambi. Hata yule ambaye anajiita mtukufu kabisa, mtakatifu, anatambua udhambi yake, anatambua kupoza kwake kunavyomtesa, kunavyomwelekeza kuoza na kuozeana, kunavyompeleka kila siku kwenda jehanamu. Na si tamaa za kimwili tu, tamaa za kiroho pia.
Watu wana hasira sana, watu wana tamaa mbaya, watu wanatakiana mabaya, na ni mandugu na ni marafiki. Rafiki yako anapata kitu kidogo hivi, wivu ishakuja, hata utambui kwa nini unamjulia, unamtakia wivu, unamwonea wivu kwa sababu gani? Una tamaa ya pesa, haujitambui hadi ile siku ambapo rafiki yako anainuka, ndio unakaa usiku unaanza kujiuliza maswali ukisema, kwani nini hii yako nayo yenye mimi sina? Tamaa ya pesa imekumeza hadi huwezi furahia ile furaha ya kweli rafiki yako akiinuka. Sote tunajua hii ukweli. Sote ni wagonjwa na sote tumekuwa watu ambao tunateseka sana, kama huyu jamaa aliyekaa kule miaka 38 anatafuta matumaini, hatambui ya kwamba kupoza kwake ni wa kiroho, hata hatambui amepooza kule, na ni dhambi yake. Ni dhambi imesababisha hii mambo yote, na si shida zako za kiroho pekee, zinaonekana hata katika jamii yetu. Tazama jamii yetu ilivyooza na kuozeana. Watoto wadogo siku hizi wanabakwa wangapi kwa siku? Watoto wadogo, wasichana wadogo, vijana wadogo. Watu wameenda mashuleni, wamepelekwa shuleni na wazee wao, wameenda kuozea kule. Wengine hata wanapeleka vijana wao katika shule za kidini, katika madarasa ya kidini, anaenda kuozea huko. Sababu binadamu ni binadamu hata kule kwenye shule ya kidini. Anaenda kuozeana huko. Watu wanaweka tumaini lao katika elimu. Elimu itatoa kuoza kwa binadamu kweli? Siasa, unasema siasa nini? Na wanasiasa wenyewe wanaonyesha ile kuoza wa jamii. Wanasiasa wenyewe wafisadi tupu, wasio na huruma kabisa. Kwanza umesikia vile wanavyopelekana na haya mambo ya madaktari. Hawana huruma, hawajali wale wanaoteseka, wanashikilia ngumu pale tu, hawajali kwamba kuna wale ambao wanafariki. Wanaonyesha roho isiyo na huruma. Kazi ni kudanganya na kudanganyana. Inasemekana tena vipi? Ati watu huwezi fanya biashara hii Kenya saa hii kama usikuwe mfisadi. Utaenda kule upate hata rafiki yako, hata mwingine ambaye ni rafiki yako kanisani, unamwambia nimeambiwa sijui nilipe bribe. Anakuambia ati najua ni ngumu, lakini unajua huwezi fanya biashara siku hizi usipopeana hongo. Nayo ni yule mtu ambaye anasema ameokoka, anakupea hiyo ndio advice, anakuambia hivi, dunia ni dunia, na anasema ameokoka. Ndio hii Biblia nakuambia inatuonyesha ukweli wa binadamu, inatuonyesha ukweli wa vile jamii iko hivyo ilivyo sahihi, inatuonyesha ukweli wa zile shida ambazo zinatupata, hata shida za kianga, hata mafuriko ni dhambi, ni dhambi. Na inatuonyesha vile hii dhambi imetuathiri hadi rohoni, kwa sababu huyu jamaa anapoulizwa na Yesu, je, wataka kuwa mzima? Anasema vipi? Anasema vipi?
Anasema hakuna yule wa kuniweka kwa birika. Inasemekana kwamba Adamu na Eva walipotenda dhambi, walijiona kwamba wao wako na hekima juu ya nani? Juu ya Mungu. Waliacha kumwamini Mungu, waliacha kumtegemea Mungu, wakaona kwamba Mungu anawalaghai. Na hivyo ndio tunaendelea hadi leo. Hivyo ndio mwenye dhambi yuko hadi leo. Huyu alipoulizwa kama anataka kuwa salama, alisema nini? Alisema mimi nataka unisaidie kidogo. Hawa wenzangu wengine wana wafanyikazi, wana marafiki, wana mandugu. Mimi sina mtu. Mimi sina mtu wa kunifanya nini? Wa kunipeleka kule kwenye birika. Sina mtu wa kunisaidia niokoke pale pale. Kila mtu ana suluhisho lake, wana suluhisho. Kuna wale ambao wanajaribu kujiokoa wao wenyewe hata wakitumia sheria. Hiyo sheria iko hapo kukuonyesha utakatifu wa Mungu, kukuonyesha kwamba umeshindwa kuweka huu utakatifu katika ulimwengu wa kiroho. Ukijaribu kujifanya kuwa sawa kwa hiyo njia, hautaweza. Ukristo si jambo kama hilo. Ukristo si jambo kama hilo. Si jambo kama hilo. Yesu anatuonyesha Ukristo ni nini hapa. Ukristo si Yesu kuja kukusaidia kuingia katika lile birika. Yesu hajakuja kukusaidia kujiingisha katika birika. Lazima uzaliwe upya. Ukristo si uje na filosofia zako ambazo zimekuambia kwamba shida iko pale. Sasa yeye unamwambia Yesu, sasa nisaidie kufika hapo. Amekuja kukufanya uwe kiumbe kipya. Hajakuja ili, unajua kuna wengine wanasema, mzee, tunaona wewe ni mzee mashuhuri, naona una tabia nzuri, naona una kazi nzuri, naona unaheshimika, kitu unahitaji sasa ni Yesu. Yaani anaongeza juu kama chumvi. Yesu si chumvi ya kuongeza juu ya chakula. Yeye ni kila kitu. He's making you a new in him. Inasemekana kwamba wote wameanguka katika Adamu wa kwanza. Ndio Mungu amefanya nini? Ametuma Adamu wa pili. Sasa kitu ambacho vile ulikufa katika Adamu wa kwanza, uko hai katika Adamu wa pili. Yeyote ambaye yuko ndani ya huyu Yesu tayari uko hai. Vile kama uko ndani huyu Adamu wa kwanza, umekufa. By virtue of you just being a man, you are dead. We are born sinners. A child is born a sinner. No one teaches a child how to sin. He is born that way. Watoto wadogo wanakuanga washaanza kupigana for kukalia nani atakaa kando ya mami. Wanapigana mangumi na mateke wakiwa miaka 2. No one teaches a child how to sin. He's born that way. Wengine wetu wanaweza kumbuka wakipigana na mandugu zao mkiwa hata miaka sijui 2 ama 3. Mnapigana mangumi na mateke vibaya sana. No one teaches a child how to sin. He is a sinner by the virtue of being in Adam. By the virtue of being a descendant of Adam, he's a sinner. And the only way he can be saved is he is born again, azaliwe tena.
Yeyote ambaye yuko ndani ya huyu Yesu unazaliwa tena. By virtue of being in this new Jesus Christ, you are saved. You have eternal life. Just by virtue of being in him. Yaani kwa kumwamini tu huyu Yesu na kuwa ndani yake unakuwa kiumbe kipya. Yesu hajakuja kuweka watu hapa kwenye birika ambazo wamesema, oh, mimi maisha yangu ni mabaya, lakini nikipata hela yatakuwa mazuri, nitakuwa na amani. Yesu hajakuja kufanya kazi kama hiyo. Amekuja kukuzalisha upya. Na sasa nataka tumtazame huyu Yesu. Tumemwona huyu aliyepooza. Na tumeona athari za dhambi si kwake tu, bali hata kwa wale wagonjwa wote walikuwa kule. Mtazame huyu Yesu. Kuna mara mingi mahali pengine kina Bartimayo, tunaona watu wakimwendea huyu Yesu, wanamtafuta. Lakini kuna kitu ambacho Yohana anataka tuone kwa huyu mtu. Alimuita Yesu. Ni Yesu alikuja kwa Yesu alikuja kwa Yesu hukuja kwa watu. Anakuja kwako hata kama hujamtafuta. Anakuja kwako anakuuliza, wewe unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Kwa nini Yesu alimchagua? Yawezekana alimchagua kwa sababu alikuwa amekaa huko, amefika katika ile hali ambayo hata matumaini yote yamepotea. Yesu hupenda watu kama hao. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Wale ambao wameona katika roho yao hawawezi, wamejaribu, wameshindwa. Nimejaribu kuwa mtu wa mzuri, nimeshindwa. Nimejaribu kupigana na tamaa zangu, nimeshindwa. Nimejaribu kuacha huyu tabia, nimeshindwa. Yesu anapenda watu kama hao, ndio akiwaponya watambue nguvu imetoka kwake Yesu pekee. Blessed are the poor in spirit, theirs is the kingdom of heaven. Si wale wa kujigamba, oh, Yesu alinichagua mimi sababu roho yangu ni safi. Sote tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. Sote tulikuwa tumekufa. Yesu alipokuja kwako ulikuwa hauna chochote. Yesu akija kwako ni lazima kuonyeshe kwamba hauna chochote. Alijileta kwake huyu. Yawezekana ya kwamba alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake za kuponya, ala kwamba huyu aliyepooza miaka 38 anaweza kufanya awe sawa. Hata huo umepooza miaka milioni, Yesu akija kwako anataka kukuonyesha kwamba anaweza kufanya uwe sawa. Hakuna yule ambaye anaweza kuja kusema, oh, mimi nimekuwa mbaya sana, oh, mimi. Hiyo ni majivuno. Hiyo ni majivuno. Unafikiria kwamba dhambi yako imeshinda huyo Yesu, kwamba damu yake haina kazi, dhambi yako ndio ya kusema. Yawezekana hiyo ndio sababu alimwendea, na yawezekana hatutawahi jua, kwa sababu hiki kitabu pia ndio kinatufunza kuhusu uteule, uteule wa watakatifu, the election of the saints of God. Yeyote aliyeokoka, Paulo anasema utambue kwamba ulishachaguliwa tangu kabla hata dunia ijengwe. Yesu alikuwa ashachagua wale watu wake ili aonyeshe nguvu zake, nguvu za neema yake ya kufanya wale walio na dhambi kuwa watakatifu mbele yake.
Hakuna ishara kuu ya kwamba Yesu amekuchagua wewe kuliko kuishi maisha ya utakatifu. Anataka kuonyesha kwamba roho yake ina nguvu ya kuchukua mwenye dhambi na kumgeuza hadi awe mtakatifu mbele yake. Ukweli ambao uko katika hii kitabu ambao hata Wakristo wengi hawapendi, kwamba Yesu amechagua watu wake. Yesu anawajua watu wake, anawajua. Nikitoa hii injili ninafika kwaje vipi rohoni mwako? Unafika kama upumbavu ama unakuja kwa nguvu, ama unakuja ukiwa na kweli kwamba huyu Yesu ni wa kweli? Yesu ana wateule wake na amesema atawaweka hadi ile siku ya mwisho, na ni njia moja tu ya kujua hivyo. Je, amekuwezesha kuishi maisha ya utakatifu? Amekuwezesha kupigana na dhambi zako? Amekuwezesha kutembea hii njia yake na kutwika msalaba wako mgongoni mwako, kutembee ukimwangalia, ukimfuata. Hakika nakwambia kama hiyo nguvu imeingia rohoni mwako, utambue kwamba wewe ni mteule wa huyu Yesu na hata kuacha. Amekuwezesha kuangalia huu msalaba. Na lisiwe kwamba hili neno litatumika ili mtu aseme, oh, mimi si mmoja wa hao. Hii injili tunaihubiri kwako wewe. Nakwambia mkubali Yesu leo wewe. Mkubali Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Naihubiri injili kwako wewe pia. Hawa wateule imesemekana hawahesabiki, ni kama the sands of the sea, ile michanga iko kule katika bahari, hawahesabiki. Basi sema, Mungu wangu, nimeona kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninakuja mbele yako na ninajitwika mbele yako na ninajihesabu mmoja wako. Mungu Baba, nikubali. Hakuna ambaye atakuja ambaye ataambiwa toka hapa. Hakuna ambaye atakuja ataambiwa toka hapa. Kuja kwake leo. Tubu dhambi zako leo. Mkubali Yesu leo. Huyu Yesu alijileta hata hapa duniani. Hakuna ambaye amemlazimisha kuja hapa. Hakuna aliyemlazimisha. Yesu hakulazimishwa na baba yake kuja hapa. Alijitolea, akazaliwa. Mungu Mwenyezi akachukua mwili, akazaliwa Mungu Mwenyezi. Na tangu aanze hii huduma yake alisema, kazi yangu kabisa naijua na naitambua, na natembea nikienda huko, natembea nikienda huko, kazi yangu ninajua nimekuja kufanya ni gani, nimekuja kubeba dhambi zako. Akaishi maisha ambayo yanakubalika mbele ya Mungu kabisa. Aliweka hii torati 100%, na huyu ambaye hakukupatikana kosa hata moja ndani yake akatwikwa msalabani. Hii kifo ambayo tunaambiwa katika kitabu kwamba ni laana, ni laana, kifo ni laana, laana ya dhambi. Kifo ni athari ya dhambi. Huyu ambaye ni mtakatifu kabisa, asiye na dhambi kabisa, akafa. Dhambi haikuwa na kitu yoyote juu yake. Ni kwa sababu yako. Kwa hivyo yule yeyote ambaye yuko ndani ya huyu Kristo ashakufa. Uchungu wote wa dhambi yake ushachukuliwa, kwa sababu Yesu alifanya nini? Alifufuka tena kwa sababu yako. Alishinda dhambi sababu yako.
Alijileta kwako akafanya hiyo kazi, haukumlazimisha kufanya hivyo. He did it out of his own good pleasure because he loves you. Na ndio akakuja kwa huyu jamaa. Huyu jamaa tunaona kwamba hata matumaini yamepotea. Miaka 38, hata hakuna mtu wa kumweka. Huyu jamaa ashapoteza matumaini. Anapomuuliza hiyo swali, kitu ambacho Yesu anafanya ni anaamsha hiyo tamaa tena, anaiamsha tena, anamkumbusha kwamba kuna kitu ambayo inaitwa kufanya nini? Kukua mzima. There is something such as being well again. There is something such as you going back to God today. There is something such as you standing right before God today. There is something such as you going before God comfortably, without any fear, bila hofu yoyote. Kuna kitu kama hiyo. Unaweza enda mbele ya Mungu ukijua anakupenda na hana kitu chochote juu yako. Anakupenda na anakupenda kabisa, sababu ile kitu yote ambayo inamletea hasira ashaitwika katika mwana wake. Anakuuliza, do you want to be well again? Do you want to have communion with your God again? Unataka kurudi kwake Mungu leo? Unataka Mungu akukumbatie leo? Unataka Mungu akusikize leo? Unataka Mungu akubariki leo? Unataka utambue kwamba wewe ni mwana wake leo? Huyu jamaa anaanza kusema, oh, oh, no. Mioyo birika, birika. Anakuambia, je, unataka? Basi simama. Rise up and walk, rise up now. The power is in me. The power is in me. I am the resurrection and the life. I am the one who gets you back to God. No one goes to the Father except through me. It is me you need. It is me. Listen to me. Get up and walk. The power is in me. Nguvu iko ndani yangu mimi. Na nikikuamrisha utembee, hiyo amri katika miguu iliyopooza inapata nguvu, anasimama. Amri yangu inakuja na nguvu za kukufanya hizo miguu zipate nguvu za kutembea. Amri yangu ni amri, anaamrisha kipofu. Wewe ona, wewe kipofu, wewe ona, wewe nakuamrisha, na macho yanasikia, yanafunguka. Wewe kiziwi, wewe sikiza, wewe sikia, wewe macho, masikio yanasikia, yanafunguka. Wewe kiwete tembea, miguu inapata nguvu, inatembea.
Ya kanisa mkiangalia tabia mbaya hiyo mnaambia
Stand up and walk.
tabia mbaya.
Stand up. Don't tell me about birikas here. Don't tell me about muds and ponds. I say stand up and walk today. I have died for you. My blood is enough. Damu yangu inatosha. Stand up and walk. Go to God today. Accept Jesus Christ today. I say stand up and walk. Nisipate mtu hapa anasema kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu na ameshindwa kupigana na dhambi. Hiyo amri ya Yesu ina nguvu, inapea miguu nguvu ya kutembea. Yule ambaye alikuwa amewezwa na tamaa yake atapata nguvu ya kuishinda, sababu Yesu tayari hapa amefanya nini? Ameishinda, si ameishinda, si amefufuka. Akifufuka basi sio dhambi yote ishashinda. Angefufuka kama angekuwa ameshinda hiyo dhambi, angekuwa bado kule kaburini akibeba hiyo laana, lakini hiyo laana haingemweza.
Katika kumwamini Yesu unaunganishwa na yeye, mnakuwa kitu kimoja, kitu kimoja. Ulikufa na yeye, ulikuwa kaburini na yeye, na ukaamka na yeye, ukaamka na yeye. Na hakika nakwambia, yeyote aliyemkubali Yesu leo, umeketi na yeye kule mbinguni. Sasa hivi huko mbinguni pale umeketi kuume kwa Baba. That is how united you are in Christ. You are his body. Nisisikie mtu hapa anasema ameshindwa na dhambi. Pigana. Pigana na upigane na ufanye nini? Na upigane. Hata ikikuweka chini, amka na ukumbuke kwamba Yesu ameshinda dhambi. And get back, pick up your armor, walk again, fight again. With renewed vigor. Go, listen to him, listen to his word, trust him, go, charge. Charge, soldier, charge. Fight today, fight. Nisipate mtu amelala huko anasema, oh, nimeshindwa, oh, nimeshindwa, oh, nimewezwa, na anasema ameokoka.
Walikuwa wananisia maji.
Oh, kila mara napigana nashindwa. Ni kweli umeshindana, umepigana ukashindwa, lakini kama hii nguvu hakika ya wateule iko ndani yako, stand up and walk. Yesu amesema huu utukufu ni kwa jina la Mungu. Aonyeshe kwamba nguvu yake ina nguvu za kufanya wenye dhambi kuwa watakatifu. Katika wewe kuwa mtakatifu, anayepata utukufu ni Mungu. Ni Mungu anapata utukufu. Inasemekana kwamba tazama kazi ambayo Mungu amefanya kwake Kamau. Tazama Mungu kazi ambayo neema yake imefanya kwake Rabin. Tazama kazi Mungu amefanya katika maisha yake Mike. Tazama Mike alikuwa amewezwa na ulevi na uzinzi na hasira na tamaa na wivu. Mtazame leo, tazama neema ya Mungu, kazi ambayo inaweza fanya. Ni Mungu anapata utukufu. Ni Mungu anapata utukufu.
No? Mama?
Na tuone kwamba
Tabia mbaya
hata wale ambao hawana heshima kwa mkutano wa watakatifu, hata hao wanaokolewa kwa neema ya Mungu. Hata hao wanaokolewa. Saulo hakuwa anafanya kazi ya kudharau pekee, alikuwa hata anakubali wafanye nini? Wauawe. Na ndiye ambaye anatuandikia barua leo, ndiye ambaye anatuandikia barua leo na kueleza hii neema ya Mungu. Sisi tumeambiwa kazi yetu ni kutakiana wema, tunapigana kwa upendo. Hata yule ambaye amekosa kutuheshimu, amri kwetu ni kwamba tufanye nini kwake?
Tupe kumpenda.
Ana tabia mbaya.
Na hiyo ndio kazi ya neema, inatufanya tufe kwa nafsi zetu na tutamani, kwa sababu unaona ile kitu ambayo Mungu amekufanyia wewe, na unatamani kwamba Mungu, kwa sababu wewe kama mwenye dhambi kwake Mungu, Mungu alikuonea huruma na akakupenda. Kwa hivyo tunatamani pia basi hao wengine waje wajue hii neema. Amen. Naomba hii neema ifike kwako leo. Naomba hii neema ifike kwa kila mmoja wetu hapa leo ambaye amenipa masikio yake. Na kuomba umwamini Yesu leo. Na kuomba uone ile kazi ambayo amekufanyia leo. Amen. Amen. Simame na tuombe.